Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa mkoa wa Lindi kuhakikisha wanawakamata na kuwachukulia hatua watu wote wanaoharibu mazingira kwa kufyeka na kuchoma moto misitu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo kwa nyakati tofauti wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Ruangwa kwenye mikutano ya hadhara. Mwandishi wetu Khalid Gangana ana taarifa kamili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yupo kwenye ziara mkoani Lindi amesema mkoa huo upo kwenye hatari ya kugeuka jangwa na tayari vyanzo vingi vya maji vimeanza kukauka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira unaosababisha ukame. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika mikutano iliyofanyika kwenye vijiji vya Nanjaru, Nanjinyimba, na Mbiranje, Mkaranga, na Ndenje, Nanjinyimba na Mandarawe wilayani Ruangwa.
Tumekata miti mingi, mito yote haikimbizi maji tena, na nyinyi ni mashahidi. Huo mto huo ulioko hapo ulikuwa unapitisha maji, leo mkavu. Hamjajiuliza. Kule mbele kule kulikuwa na kajito walikuwa wanapitisha maji, tulikuwa tunapita kwa suruali hivi. Leo hii hakuna maji. Hata ule mto ulioko pale baada ya shule pale ulikuwa na maji, sidhani kama maji yanakimbia. Mnajua kwa nini? Tunakata miti. Mnajua hatima yake? Eneo hili hatutazalisha hata mazao. Kama tutaendelea kukata miti, eneo hili hatuzalishi mazao na wala tutapata maji.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewataka watendaji wa kata na vijiji kuimarisha ulinzi wa maeneo ya misitu na maji, na atakayeshindwa atachukuliwa hatua kali za kisheria. Wakati huo huo, mke wa Waziri Mkuu Mary Majaliwa ameiomba jamii ya Watanzania kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa ngozi. Mama Majaliwa ameyasema hayo wakati alipokwenda kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa ngozi katika kijiji cha Mitope kilichopo wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi.
Wanahitaji mavazi ambayo yanaweza kuwasaidia kujikinga na jua, lakini pia wanahitaji mahitaji kama kofia kwa ajili ya kujikinga na jua, lakini pia wanahitaji mafuta kwa ajili ya kusaidia kulinda hizi ngozi zao. Kwa hiyo pamoja na msaada niliotoa mimi ni kidogo sana, isipokuwa nilikuwa natoa wito kwa jamii inayowazunguka hapa na watu wote waliokuwepo katika mashirika mbalimbali katika serikali waendelee kuwasaidia watoto. Sio hao, wanajua wapo wengi, lakini waendelee kuwasaidia watoto, manake kulingana na wimbi uliotukumba miaka 2 iliyopita huko wanapata matatizo sana.
Walemavu hao ambao ni Rashid Juma mwenye umri wa miaka 5 na Iklam Juma wa miezi 9 wanaolelewa na wazazi wao wamekabidhiwa zaidi ya shilingi 600,000, ambapo pia Mama Majaliwa ameahidi kuwapatia dawa za kulinda ngozi. Khalid Gangana, TBC.